Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kutokea hapa maeneo ya Wasafi leo tuko na exclusive interview na Anjella. Anjella bana, ukimuona sasa hivi amependeza, amenawiri, wa moto kabisa. Anjella, mambo?
Poa, shwari.
Tuko vizuri.
Kama kawa.
Hongera bana, leo kwa Wasafi.
Asante.
Miaka kadhaa nyuma Anjella kumuona Wasafi kwa kipengele sana. Vipi imebadilika?
Hamna, kila jambo linabadilika. Unajua kila jambo lina wakati wake.
Ulikuwa na misi kuja sehemu kama hizi media zingine wakati upo kule ulikuwa hiyo hatukuoni, sasa hivi tunakuona upo huku. Ulikuwa unaimisi hiyo kitu kujichanganya kama hiyo?
Yeah, unajua kila kawaida ya binadamu anatamani kugusa sehemu. Unajua matamanio yanakuja ile sehemu ambayo huruhusiwi kugusa, alafu wewe sasa ndo matamanio yanakuja. Yes, kwa hiyo mimi nadhani wakati umefika.
Yeah.
Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka leo umekuja hapa na project zako pia na nini? Hebu tuelezee kwa ufupi pia.
Mimi nimekuja kufanya interview tu. Yeah, lakini pia ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba tarehe hii mwezi wa 8 naachia EP.
B.
Kwa hiyo wakae tayari.
Oh. Watu wasubiri. Moja ya wasanii ambao mimi nawakubali Anjella, mimi ni shabiki yako, naweza nikasema hivyo.
Shukuru.
Umekuwa ukitoa nyimbo ambazo ukisikiliza unaona ina ujumbe ndani yake na hili watu wote wanalijua. Pengine hasa Wasafi nafahamu wana lebo kubwa hapa na wanajua namna gani ya kusimamia msanii yote ile. Unawishi kuwa sehemu kama Wasafi akasimamia muziki wako Diamond na nini?
Hilo ni tamanio la kila mmoja.
Yeah.
Yes, lakini mimi ninatamani sana nipambane mwenyewe.
Lakini kuna ile push, na maana nataka nipeleke goma langu, kuna nini kwenye lebo kama Wasafi, unaiona opportunity ya muziki wako kuenda mbali zaidi?
Naamini kwa sababu Wasafi pia ni lebo kubwa, ni media kubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kazi yangu yoyote ambayo nitahitaji support kwao, wakinisupport kazi yangu itaenda sehemu ya mbali. Itafika ambako mimi natamani au itakaribia kufika pale ambako mimi natamani.
Yo.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo nimekusikia kwa masikio yangu ni kwamba sasa hivi Anjella kuna mabadiliko pia kwenye mwili wako. Pengine kwa mtu ambaye anataka fahamu Anjella, kwa nini umeamua kuweka wazi ile kitu kwamba ni mjamzito?
Nimeamua tu.
Una muda gani wewe?
Miezi 7.
Miezi mingapi? Ah, hongera.
Asante.
Lakini mwili wako sio hivyo, wengine wanakuta na tumbo hilo na nini, lakini wewe sio.
Mimi nina kitambi, kwa hiyo yani huwezi kugundua kwa haraka.
Okay.
Yeah.
Ni mtoto jinsia gani?
Sitaki hata kwenda kuangalia, sitaki, mimi nasubiria tu Mungu aniletee huyo hapo.
Ilikuwa ni matamanio yako kuwa na mtoto ukiwa na umri ambao unao sasa hivi?
Yeah, kwa sababu natamani, yani natamani hata kuwa na familia, kwamba naachana sasa na mambo ya muziki na kuwa na familia. Lakini muziki lazima nifanye, iwe ni gospel au bongo flava, hii lazima nifanye kwa sababu ndio kitu ambacho mpaka dakika hii ndio kinanifanya niingize pesa.
Okay.
Yeah.
Moja ya swali ambalo naamini watu wanajiuliza ni kwamba huyu mtoto wanaweza kaa anajiuliza kwa sababu leo ndo mara ya kwanza tunafahamu. Ndani swali litakuwa kubwa, huyu mtoto wa nani? Baba ni nani? Msanii, mfanya biashara? Ni mtu gani? Baba ni nani?
Na biashara tu.
Okay.
Biashara.
Biashara nini?
Biashara gani sasa?
Babu we, dakika 5 zimeisha.
Okay, sawa. Okay, Anjella.
Angela.
La mwisho hili hapa, la mwisho. Nikusikia pia ulikuwa unazungumza namna gani ambavyo Mbosso amekusupport kwenye muziki wako. Mbosso ana mchango gani kwenye career yako na namna yote? Maana umemappreciate, umesema ni crush yako na nini?
Amna, namkubali tu.
Anamkubali eh?
Yeah.
Mbosso yuko tofauti gani na wasanii wengine hasa? Ukampa maua yake pia.
Unajua yule mimi napendaga sana uandishi wake. Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye amenivutia kwa uandishi wake.
Okay.
Anjella, moja ya kitu ambacho naamini Watanzania wengi wanakupenda sana na hata kipindi ambacho upo kwenye record label ile ya Konde Gang, wengi walikuwa wanapenda kukusaidia, na naamini moja kitu ambacho walikuwa wanatamani kusaidia ni kuhusiana na mguu wako, na since Harmonize alivyoonyesha hali ya kutaka kukusaidia kilisani kama wakawa wameweka nani fulani kwa sababu wanajua Harmonize atakusaidia, lakini haikuwa vile. Lakini pia nikaja nikasikia story kwamba kuna mtu alitaka kukusaidia kipindi ambacho upo kwenye record label, lakini huyo mtu haikuwezekana kukusaidia kwa sababu record label iliona kama itakuwa unaishusha hadhi fulani hivi. Tell me kwa kifupi kuhusiana na hilo, ilikuwaje? Lakini pia huyo mtu sasa hivi mnawasiliana aje kwa ajili ya kusaidia mguu wako?
Huyo mtu kwa sasa hivi tuishapotezaga mawasiliano naye kwa sababu alikuwa na connection naye mzee. Lakini pia hiyo ni mzee aliwaambia baada ya wao kusema kwamba sasa hivi natakiwa nijitibie mimi mwenyewe.
Okay.
Ehe, kwamba yeye hatahusika. Sasa Mzee akaenda kumwambia wao, sasa wakasema wataibisha lebo. Kwa sasa yule mtu akaona tuko serious, akaondoka gari zake, hayuko Tanzania. Kwa hiyo
Bado kuna, okay, sawa. Bado kuna room ya mtu kukusaidia. Anaweza kukusaidia labda.
yani kwa sasa hivi sijapata yule mtu ambaye anataka kunisaidia kama yeye ambavyo alikuwa anataka kunitoa huku na kunipeleka nikafanya matibabu nje.
Okay.
Yes, bado sijapata.
Ilikukata kiasi gani pale Harmonize aliposema kuwa yeye ameshamaliza kwenye masuala ya kujitibia, sasa ni wakati wako kujitibia?
Yaani sio kunikataa mimi tu, hata familia ilivurugika, yani ilivurugika akili. Sema tunafanyeje? Tukasema tuanze sasa kuchanga sasa. Lakini kila jambo Mungu anatuletea tunaweza kupambana nalo. Kwa hiyo sidhani kama tunapaswa kulaumu.
Hongera pia kwa namna ambavyo umesolve na Harmonize. Harmonize nimemsikia yeye mwenyewe akizungumza kwamba sasa hivi watu ambao wametoka kwenye lebo yako especially wewe pia ameshamaliza. Mlikaa na Harmonize mkazungumza kwamba sasa hivi hatuwezi tena kuzungumziana kwa mabaya na nini, na kuna kazi zote ambazo zinakuja between wewe na wasanii wa Konde Gang kwa maana Harmonize na Ibra pia, iliwezekana vipi?
Hapana. Hata silifahamu.
Hamkuweza, mlie kuongea hata siku moja na Harmonize?
Hapana, tangu nitoke? Hapana.
Hata kucheck kwenye simu na nini?
Hapana, tunaongea nini?
Oh.
Tunaongea nini?
Unawishi kufanya collab labda na Harmonize kwa sasa hivi? Muziki?
Unajua, katika zawadi nyingi alizonipa ni kolabo nyingi alinipa.
Sasa.
Yes, ambazo mpaka leo hizi zinanifanya mimi naringa nazo, natamba nazo, chaka tuchaka zile naimba nazo, kwa sababu alishaniachia nyimbo pia nizi perform.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi nadhani kama itatokea sawa, mimi siwezi kukataa.
Ila kwa sasa hivi hamna lolote la kuzungumza na yeye.
Hapana.
Okay, moja, kuna kitu nilimsikia Ibra kwenye moja ya interview anasema kuwa yeye hajazuiliwa kuongea na wewe, ila wewe simu zake haushiki kabisa. Hutaki mawasiliano naye.
Aka, mimi mbona naniliu kama ikitokea kwamba kuna jambo anahitajika kuniambia, ananiambia namjibu. Kwa sidhani, unajua hii ni dunia, maneno ni mengi, huwezi kuzuia. Kwa hiyo
Unapiga sana chaka tu chaka ndugu yangu.
yeah.
Kuna moja ya video ilisambaa kwenye Instagram nadhani ilikuonyesha kwamba unapiga show nadhani kama kwenye bar fulani hivi, ukawa kama hakuna watu. Comment zikawa nyingi sana, watu wakawa wanakuonea huruma like Anjella na Haso 1 2 3. Huwa zinakukata hizi shows ambazo unazipiga kutokuwa na watu labda kwa namna fulani ambayo ulitegemea.
Mwanzoni nilikuwa inanikata, lakini sasa nilivyokuja kugundua kwamba tunatakiwa tufanye hivi, promotion ya hivi, mambo yakaanza kunyooka. Kwa mpaka leo ndio maana mnaona nipo tu kwenye chaka tuchaka, yes. Kwa sababu kuna mambo ambayo tulikuwa tunakosea kufanya kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza.
Okay.
Lakini kwa sasa tunaelewa ni nini tufanye. Watu wanahitaji promo ina gani? Watu wakisha kuona kwenye PA mchana, basi usiku ni mwelele.
Okay, ulimfollow Harmonize kwenye Instagram account yako, ukaja ukamfollow Diamond Platnumz. WhatsApp, nini kilitokea? Kwa nini umfollow aliyekuwa au
Asimu.
muhasimu, yes, wa kibiashara wa aliyekuwa bosi wako na kuja kumfollow huyu Diamond Platnumz?
Bosi wako.
Sasa sijui hapo nijibuje. Lakini mimi nilimfollow kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa.
Yeah.
Yes, ni msanii mkubwa ambaye pia hata ukifollow kuna vitu ambavyo anaposti unajifunza. Kwa mwanzo nilikuwa nashindwa kuposti na ni kumfollow kwa sababu unajua ilikuwa kwamba ugomvi wake ni ugomvi wako. Usijifanye wewe mwema. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Kwa hiyo mimi nilimfollow baada ya kutoka kule kwa sababu naamini kwamba kuna vitu ambavyo tunajifunza kupitia yeye.
Okay.
Yeah.
Alikwambia chochote baada ya kumfollow?
Hapana, sijawahi kuzungumza naye lakini pia sijawahi kukutana naye.
Okay.
Yeah.
Ulionyesha upendo mkubwa sana siku ya birthday ya Harmonize. Ulichora hadi nadhani kama sio tarehe ni tattoo, something like that.
Jina.
Yes, jina.
Yeah.
Yeah, na kidizani kama hakuonyesha kurespond au kufurahishwa kile ambacho alikifanya. How did you feel?
Kawaida. Kama mtu umeamua kuchora na unamjua kwamba huyu mtu huyu yuko hivi, akipokea hivi ni sawa, akipokea hivi ni sawa, kuna hayo mawili kutoka kwake. Wewe hamna shida, wewe fanya ambacho kile ambacho unaona hichi kitanifurahisha mimi.
Yeah. Ilifika stage uli regret kuchora hiyo tattoo?
Kwanza mkinikagua.
Hey.
Hivi
Anjella, sikiza kwanza, sikiza swali mawili ya mwisho.
tatu bado ipo.
Okay. Unauza tattoo bado ipo? Tattoo bado ipo?